Hamjambo wanafunzi wa gredi ya 4, natumai mko wazima na mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Somo hili tunaangalia mada ya ngeli za nomino. Basi kwenye ngeli za nomino leo hii tutazungumzia ngeli ya li ya. Leo tutaangalia nomino ambazo zinapatikana kwenye ngeli ya li ya. Vilevile tutajifunza mafungu ambayo yana ngeli ya li ya na mwishowe tuweze kupata matumizi katika sentensi. Basi kaa tayari, natumai uko tayari kwa somo hili la leo. Basi ningependa nami niweze kuandalia picha. Nina picha ambayo nimekuandalia pale. Picha hizi zitatuelekeza moja kwa moja uweze kuelewa ngeli ya li ya inazungumzia nini. Picha ya kwanza pale tuna chungwa. Chungwa likiwa moja, basi yakiwa mengi ni machungwa. Vile vile tuna gari. Gari likiwa moja, yakiwa mawili, matatu na zaidi tunaisema magari. Vile vile tuna jiko. Jiko ambalo ni la kupika, na yakiwa mengi tunayaita majiko. Vile vile tuna picha ya embe. Kumbuka embe ni tunda ambalo tunalipenda sana. Embe basi yakiwa mawili au matatu tunayaita maembe. Basi ni vyema tuweze kupata nomino ambazo zinapatikana kwenye ngeli ya li ya. Natumai kutumia picha hizi umeweza kuelewa mifano zaidi, ama unaweza nawe pia kutambua mifano zaidi ambayo ni ya ngeli ya li ya. Basi mifano hizi za leo tutaweza kuweka kwenye hali ya umoja na vile vile kwenye hali ya wingi. Basi upande huu tuna umoja, kisha upande ule tuna wingi. Tutapata nomino hizi kwa hali ya umoja na vile vile katika hali ya wingi. Basi tuanze na picha ambazo tumeweza kuzitazama pale. Tuna chungwa, machungwa. Pili ya kwanza. Pili, tuna gari, tumeweza kulitizama gari. Vile vile tumeyatazama magari. Tatu, tuna jiko, jiko la kupika, yakiwa mengi ni majiko. Nne, tulikuwa ama tuna embe, kwenye picha yetu tuna embe na katika hali ya wingi ni maembe. Mifano zaidi ni kama vile kabati, kabati na makabati. Tuna mfano mwingine ambapo ni jicho, jicho. Basi yakiwa mengi ni macho. Kumbuka sio majicho bali ni macho. Mfano mwingine tuna jino, jino likiwa moja, yakiwa mengi ni meno, meno. Basi tusije tukasema majino, jino, meno. Mfano mwingine ambao ningependa tujifunze siku ya leo, tuna dirisha. Dirisha, madirisha na kadhalika. Natumai kufikia pale utaweza kutambua mifano mingi zaidi kama vile duka, tuna maduka, bakuli, tuna mabakuli, pazia, tuna mapazia, jani, tuna majani, jina, tuna majina, jengo, majengo na kadhalika. Nadhani kufikia pale utaweza kupata mifano zaidi ya nomino ambazo ni za ngeli ya li ya. Basi na baada ya hapa ningependa tupate mafungu. Mafungu kumbuka ni maneno ambayo ni mawili matatu Kwa ufupi, basi tutapata mafungu ambayo yanahusika na ngeli ya li ya. Fungu la kwanza, kumbuka mafungu haya tutaweza kuyapata kwenye hali ya umoja na vile vile kwenye hali ya wingi. Ziwa kubwa. Basi yakiwa mengi tutasema maziwa, maziwa makubwa. Kisha sentensi ama fungu la pili, samahani, fungu la pili tuna swali rahisi, swali rahisi. Kisha tuna maswali rahisi. Basi na uwe makini usije ukasema maswali marahisi, la basi, bali ni maswali rahisi. Tatu, tufaha tamu. Kwenye hali ya wingi itakuwa matufaha matamu, matufaha matamu. Mfano mwingine wa fungu ama fungu la nne ambalo ni la mwisho, tawi kavu, tawi kavu, matawi makavu, matawi makavu. Tawi kavu, matawi makavu. Basi hii ni mfano ya mafungu ya maneno. Basi baada ya hapo tutaweza kupata sentensi. Kumbuka sentensi hutokana kwenye mafungu ya maneno. Basi tutaweza kuweza kutambua sentensi ambazo zimeweza kupatikana kwenye ngeli ama zina nomino ya ngeli ya li ya. Matumizi katika sentensi ama mifano katika sentensi. Basi ningependa kukuelezea kwamba matumizi ya li ya, tukianza na li, li hutumika mwanzoni mwa kitenzi katika umoja. Mwanzoni mwa kitenzi katika umoja. Nayo ya vile vile hutumika mwanzoni mwa kitenzi katika wingi. Mwanzoni mwa kitenzi katika wingi. Mfano wa sentensi ya kwanza, kumbuka sentensi hii itakuwa katika hali ya umoja na katika hali ya wingi ili uweze kutambua vipi ngeli ya li ya imeweza kuwakilishwa pale. Ya kwanza, tunda limeoza. Tunda limeoza. Katika hali ya wingi ni matunda, matunda, matunda yameoza. Sentensi ya pili, ua lilichanua asubuhi. Ua lilichanua asubuhi. Basi kwenye hali ya wingi ni maua, maua yalichanua asubuhi. Basi tuna li ambayo imewakilisha kwamba ni hali ya umoja na tuna ya ambayo imewakilisha kwamba ni hali ya wingi. Sentensi nyingine ni kwamba jani liliondolewa mtini. Jani liliondolewa mtini. Kwenye wingi ni majani, jani ni majani, majani au majani yaliondolewa mitini. Vile vile yaweza kuwa mtini, kumbuka manake waweza pata majani mengi kwenye mti mmoja. Kwa hivyo jani liliondolewa mtini, majani yaliondolewa mitini.
Mfano wangu wa mwisho, mfano wangu ambao ni wa nne ni wa mwisho, shati lilipigwa pasi. Shati lilipigwa pasi. Kwenye hali ya wingi shati ni mashati. Hivyo ni mashati yalipigwa pasi. Natumai kutumia mifano hizi umeweza kuelewa vyema namna nomino za ngeli ya lia huweza kutumika. Vile vile ngeli ya lia hupatikana vipi ama wapi katika sentensi. Kumbuka li, ya ni hupatikana mwanzoni mwa vitenzi ambavyo huenda ikawa kwenye hali ya umoja ikiwa ni li, kwenye hali ya wingi ikiwa ni ya. Basi kama ilivyo desturi, nami baada ya somo hili ningependa tuweze kulifanya zoezi hili ambalo tutaweza kujiangalia, kujichunguza. Je, somo lile ambalo mwalimu aliweza kutufunza pale niliweza kulielewa vipi? Basi zoezi lako la leo utatunga sentensi ukitumia mafungu haya. Fungu la kwanza ni jiko jipya, pili gunia kubwa, tatu tuna daraja pana, nne tuna debe tupu na tano tuna jiwe gumu. Basi kufika pale wanafunzi, tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili. Asante sana kunisikiliza, asante kwa muda wako na uwe na wakati mwema.